We thank God for the little time that He gave us Hawa, and ask Him to give us strength to overcome this, because the pain is just too much.
Limekuwa ombi la mzazi kwa mwanawe aliyempenda kwa dhati, Hawa Aziz akisemekana kuwa mmoja wa wanafunzi walioangamia katika mkasa wa moto siku ya Jumamosi. Kilichoanza kama mzaha siku hiyo kilifanya familia hii kupelekwa huku na kule wakimtafuta mwanao.
Finally, we were taken to Form 3N. Apparently, we would know where Hawa is when we went to Form 3N. We found a counselor. So we asked, why were we being cancelled? For what? We just want to know where our daughter is.
Ila habari hazikuwa nzuri, mwanao wa kwanza aliyetajwa kuwa mpendwa na mpenda wa watu hakuwepo.
I couldn't believe it. I was hoping to see her, but I didn't see her.
Kama wazazi wengine, wanatarajiwa kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo hapo kesho ili kuchukuliwa chembechembe na vinasaba au DNA kubaini iwapo mwili mmoja kati ya 8 iliyoteketea mno ni ya Hawa Aziz.
I know it was our plan to stay longer with Hawa, but the Almighty God planned differently.
She was good. She wanted to be a lawyer.
That's all I know. And she would have made it.
Ni kizungumkuti hicho pia kilichompata Clara Asiko. Mwanawe Natalie Asiko alikuwa miongoni mwa wale wasiojulikana iwapo wako hai au la.
Mwalimu akaniambia wakichukua roll call, mtoto wangu hakuonekana.
Tathmini ya pekee ikiwa ni uchunguzi wa DNA anaotarajiwa kuwepo hapo kesho.
Nilienda skuli jana nikauliza hivi, mbona msituweke pamoja kama wazazi ambao hatujui watoto wetu wako wapi? At least tuwe support group kwa sisi wenyewe.
Maswali yakiibuka miongoni mwa wazazi hawa kutaka kuelewa ni vipi mabweni yao yalijengwa sawia na jela, kana kwamba madirisha yakiwa yamezibwa, huku wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wakilazwa kwenye bweni moja. Tayari baadhi ya familia walikuwa kwenye chumba cha kuhifadhi ya maiti cha Chiromo kupata majibu hayo, ila yakibaki ya balagha. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.